Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Marcus na hii ni the package ya KONCEPT TV. Make sure umesubscribe, lakini pia kutembelea kwenye social network zetu zote. Hapa nazungumzia Facebook, nazungumzia Twitter, nazungumzia TikTok pamoja na Instagram. Mimi IG natumia im_Peter Marcus, ni Marcus MARCUS. Waswahili wanasema kuwa mapenzi yanauma na inakuwa sio rahisi sana kwa mtu kulipokea jambo pale ambapo linamkuta. Nasema hivyo kwa nini? Alikuwa mpenzi wa mmoja wa miliki wa record labels hapa nchini, Rayvanny, mmiliki wa record label ya Next Level Music. Bado moyoni ana mapenzi na Rayvanny, kwani kuna jambo limetokea mtandaoni, na kama umekuwa mfuatiliaji sana wa mtandao, hakika kuwa umekutana na zile voice notes ambazo zinatembea sana, ikisikika sauti ya Fahyma akiwa anamtuma dereva bodaboda kwenda kumchunguza Rayvanny, na voice notes hizo zimekuwa zikitrend sana mtandaoni na watu kuona kwa kabla ya siku hizi hapo nyuma tulikana Fahyma alikuwa akisema kuwa yeye mtoto wa Tanga haachwi na kwa Rayvanny tu atarudi kwa Mama Jari. Na kwanza tu alikuwa achukulia kama anaweza kama ni jokes tu au labda anataka kiki tu na vitu kama hivyo, lakini nao kitu kama kimekuwa serious sana, kwani mara baada ya voice notes kuvuja alikuwa anazungumza na dereva bodaboda, alikuwa anamuelekeza mahali ambapo Rayvanny sasa hivi anapatikana, na alikuwa anamuomba akamchunguzie penzi la Rayvanny na nani na Paula Kajala. Tunajua kuwa Fahyma alipigwa kibutu na Rayvanny miezi kadhaa iliyopita hapo nyuma, na inaonekana Fahyma bado hakubali kuwa ameachwa na bado anahitaji kuwa naye, licha ya kuwa ni baba mtoto tu, lakini pia bado ana mapenzi, kwani hauwezi ukamchunguza mtu ambaye humpendi. Inaonekana Fahyma bado anampenda Rayvanny. What's your comment? Dondosha comment yako hapo chini na make sure unatufollow kwenye social network zote, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok tunatumia KONCEPT TV. In the package, me Peter Marcus. See you next time.